Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki, wanawake bado wanakumbana na vikwazo vya kimfumo katika kushiriki nafasi za kisiasa, uongozi na kupata haki. Hata hivyo, wao ndio wanaoongoza katika maendeleo ya jamii, ujenzi wa amani, utetezi wa haki za binadamu na mambo mengine. Kwa hiyo kuimarisha nafasi ya mwanamke na sauti yake ni kuondoa vikwazo vilivyopo na kuhakikisha wanawake hawapo tu kama watazamaji, bali viongozi wenye ushawishi. Ni kuwasikiliza, kuwasaidia, kuwalinda, lakini sio kuwatengeneza katika mfumo dume, kwa sababu kuna kipindi tunakuwa na viongozi wanawake, lakini mfumo unawaathiri mpaka wanakuwa wanaume kuliko wanaume wenyewe. LHRC tunaamini katika ustahimilifu wa demokrasia, tunategemea ushiriki kamili wa wanawake na tunaamini katika ushiriki wa wanawake. Tunaotoa wito kwa serikali kutekeleza sheria zinazolinda usawa wa kijinsia. Tunahamasisha asasi za kiraia kuendelea kuelimisha, kutetea ushirikishwaji.
Sasa utaona wanavyoiongelea demokrasia inakandamiza, lakini wanamwacha kwanza mwanamke huko na mfumo, alafu baadaye wanajua kwamba hivi kuna wanawake pia na wenyewe wanaonewa. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana. Ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Sasa nadhani tunapoongea civic culture tuanzie hapo, tujiulize, watu tunao, ardhi tunayo, je, siasa safi tunayo kama Watanzania? Na ndio tunarudi huko kwenye civic culture. Kwa bahati mbaya sana siasa yetu tunaiona wote, wala hatufungi macho, ni siasa chafu. Na bahati mbaya sana mtu ukiingia kwenye siasa unaambiwa kabisa kwamba unaingia kwenye mchezo mchafu. Sasa ujiulize, kama huu ni mchezo mchafu, wanawake wangapi watakaopenda kwenda kwenye huo mchezo mchafu? Na inasemwa hivyo, inasemwa hadharani, inasemwa na viongozi wakubwa kabisa, inasemwa na wanasiasa ambao wako ndani ya vyama vya siasa. Unasikia mtu anakuambia siasa ni mchezo mchafu. Na bahati mbaya kwenye huu mchezo mchafu ndipo tunapochagua viongozi wetu. Sasa tutapata hao viongozi bora kweli? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ili uwe kiongozi wa Tanzania lazima upitie kwenye chama cha siasa, na ndio maana ushiriki unakuwa mdogo sana kwa wanawake.
Mimi natokea Babati na Hana Nkule ni ndugu zangu wa Iraq. Kiukweli ili mwanamke uwe na sauti inabidi kwanza unaenda kuchuma jani la kijani, aidha unalifunga hapa ama unalishika mkononi, ili sasa wale wazee pale waone kwamba huyu mwanamke ana kitu anataka kukisema.
Abadilishe mifumo yote hii kwa kutumia hiyo katiba na kuleta mifumo ambayo italeta kweli kuona kuna utofauti wa mfumo dume na kama kungekuwa kuna mfumo jike. Na sasa kama anavyozungumza Deus, tusiwe na jike wala dume, tuwe na mfumo sahihi. Tutafute mfumo sahihi wa kiutu ambao sisi tukienda kama binadamu wote tunaonekana ni binadamu, sio mwanamume au sio mwanamke, na hakuna anayepaswa hivi. Kila mtu akimkuta mwanamke anaendesha ndege aone ni sawa. Akiona wamebeba makarai sasa hivi kuna kubeba makarai ya nini haya ya kujenga zege yale, wasimshangae na kuona ni mtu ana uwezo, kama ana nguvu. Tusiangalie mwanaume au mwanamke, tuangalie utu.
Nchi yoyote duniani ikibadilisha mifumo yake ya kisiasa au kukitoka hata majanga au jambo kubwa, ni lazima ibadilishe katiba yake ili iweze kwenda na hali inayokwenda baadaye. Nchi yetu ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92, katiba iliyokuwa inaongoza nchi hii kwa mfumo wa chama kimoja cha siasa haikubadilishwa kwa namna ambayo itawezesha smooth running ya politics zetu za mfumo wa vyama vingi. Tatizo sasa, kwa sababu hakuna katiba, hakuna mifumo ya kisheria inayotoa usawa. Maana yake ni nini? Kile chama kilichopo madarakani ndo hicho hicho kinataka kuendelea kuwepo madarakani. Wakati tulipohamasisha watu wengi, wanawake wengi wakaingia vyama vingi miaka ya 2000, 2005, 2010, idadi ya wanawake walikuwa wanashiriki kugombea nafasi hasa za udiwani na ubunge walikuwa ni wengi. Leo hii ni wanawake wangapi utawaambia nenda kagombee kwenye chama cha upinzani aende? Kuliwa nguo hadharani.
Maanake tumeona vikiendelea vikifanyika hivyo vitu, utaviona. Lakini chanzo chake kikubwa ni kwamba tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi bila kutengeneza mazingira ambayo yatawawezesha wanawake na wanaume wa hali ya kawaida waweze kushiriki katika uongozi.